Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes, Big Man mzee wa mbuzi Fid Q amemjibu naibu waziri wa utamaduni na sanaa na michezo Mwana FA na producer Master J kuhusiana na mjadala ulioanzishwa kuwa Fid Q akifanya mziki wa mapiano watakubali umewashinda. Fid Q amejibu hilo kupitia ujumbe wake kwenye peji yake ya Insta story unaosomwa dua zenu ni muhimu sana mwanangu. Akamtagi pale Master J, pia akamtagi pale Mwana FA. Mjadala huu ulianzia mtandaoni kwa Twitter ambapo Mwana FA aliandika, siku nikisikia The Fid Q kwenye beat ya mapiano ndio nitakubali imetushinda moja kwa moja. Pia kwenye kupitia Insta story ya Master J akashare comment juu ya hiyo kitu ambacho Mwana FA alikiandika kuhusiana na Fid Q kwa kuwa Fid Q akiimba mapiano itakuwa ni shida sana, ambapo aliandika comment yake inasomeka hivi: full to play, tusifike huko, yani tuombe tuombe na kuomba tusije tukafika huko. Lakini pia inaonekana mwana mkubwa Fid Q hakukaa kimya, akaja akawajibu akaandika dua zenu ni muhimu sana waungwana. Kwa hiyo na yeye anaomba kitu hicho kisije kutokea kabisa, na akawa amesema kuwa dua zao zitakuwa ni muhimu sana kwenye tasnia ya Bongo Flava. Na leo kupitia ukurasa wake inaonekana kuna ujumbe fulani hivi ameshare, Chino Kid amtumia kuwa kuna ngoma lake anataka kumshirikisha, comment kama hivyo. Lakini pia inaonekana kama vile Fid Q alimjibu kwa emoji za kwa anashangaa, ameweka pale emoji fulani hivi kama anashangaa vitu kama hicho. Sasa imekuwa ni kama majibizano fulani hivi kuwa Fid Q hawezi kufanya mziki wa mapiano. Lakini pia kama wewe shabiki wa hip hop, real hip hop, unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment, unaonaje Fid Q akifanya mziki wa hii mapiano, kuna kitu fulani hivi itamuongezea au vile itashusha mziki wa Tanzania? Kama unavyojua wasanii wengi wengi sasa hivi wamekuwa wanatoa mapiano. Tumeona Diamond Platnumz ameachia kionjo cha mapiano, lakini pia tuliona hivi karibuni mkubwa Baba Levo na yeye alikuwa ameachia kionjo fulani hivi, nyimbo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ambaye inaenda kwa jina la Ame, lakini inaonekana kama vile ameahirisha kuitoa baada ya kuwa Diamond Platnumz ametangaza kivumbi na kivumbi na kivumbi kuanzia huu mwezi wa 7, na inaonekana kama vile jana watu wengi sana wamemind sana baada ya kuwa Baba Levo ametuma ujumbe kuwa hataachia ile ngoma yake baada ya kuwa Diamond Platnumz ametangaza kivumbi. Inaonekana kama vile akiachia nyimbo yake inaonekana kama hivi itafunikwa na kivumbi ambacho mkubwa wake au bosi wake kana kuwa alishia moja kati ya kionjo cha mapiano pale kwenye mtandao wa kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram alishia moja kati ya mapiano moja hivi ambayo sasa hivi imekuwa ni challenge sana mtandaoni, watu wengi sana wanaicheza. Sasa bana, hii imekuwa ni gumzo kidogo kuonekana kuwa mapiano imeteka Bongo Flava, inaonekana inaenda kufunika muziki wa Bongo Flava, na mapiano sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Flava. Lakini pia unaweza kuniambia wewe kwenye hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya Fid Q, Master J, lakini pia na Mwana FA ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya muziki wetu kuweza kufika mpaka sasa hivi hapo ulipo. Unaweza ku comment hapo niambie vipi hao mapiano, vipi mbona yamefanya vizuri sana tofauti na muziki wetu wa Bongo Flava. Inaonekana kuwa Diamond alikuwa amekaa kimya sana, lakini pia naye amekuja na mapiano. Lakini pia kuna juzi nimesikia kuna muziki unaitwa Amapiano Bongo Flava ambao ni nyimbo ya Mbosso Khan, kama bado hujaicheki kwa pale YouTube, ambayo inaenda kwa jina la Staki. Moja kati ya nyimbo ambao ukisikiliza fulani hivi unaona kama Bongo Flava, lakini ukisikiliza tena kwa upande mwingine unasikia kama vile amapiano fulani hivi. Unaweza kwenda pale chini ukaangalia, ukania comment, ukaniambia huo ni muziki gani kwenye hiyo kitu. Lakini ndio hivyo, hizi ni update ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa BinaTv. Unaweza kufanya kitu kimoja, unaweza kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kusogezea kwenye BinaTv.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.